Zungumzia kuhusiana na swala la bure hili kwa upande wa Young Africans, ukasema tubishe hodi sasa.
Kwa Simba eh?
Ehe, maana na wenyewe wana inawezekana ipo hiyo. Ahmed Ally anasemaje kuhusiana na mechi yao? Wenyewe ni bure ama viingilio vipo na mipango imekaaje mzee wetu?
Tunaposema tunalazimika kwenda uwanjani, tunakwenda uwanjani kuonesha kwamba sisi ni tofauti na watu wengine. Na kila mwana Simba anawajibika kulipa kiingilio chake cha kuingia uwanjani. Nimeona timu nyingine zimeanza kuombana ombana mechi zao waende bure. Sisi sio watu wa viwango hivyo. Washapiga hesabu zao, wameona ya kwamba hii mechi watu hawatokuja uwanjani. Wameanza kampeni watu waende bure. Sasa Simba Sports Club, pamoja na kwamba tumeshashinda mabao matatu, twendeni tukawaoneshe watu kwamba sisi katika mazingira yoyote yale tunakwenda kuisapoti Simba yetu. Mwaka jana Simba tumecheza mechi na Al Masry, tukapasuka goli hizo goli 2-0. Tulivyorudi hapa Dar es Salaam hatukusema watu waingie bure kwa sababu mechi inahitaji mashabiki. Tukaweka viingilio na mashabiki wakaja uwanjani kama kawaida. Hiyo ndiyo hadhi na sifa ya timu kubwa, na hiyo ndiyo hadhi na heshima ya mashabiki wakubwa. Na heshima na hadhi ya mashabiki wakubwa haichagui mechi. Kwa hiyo mechi hii tunatakiwa kwenda uwanjani kwa wingi wetu ule ule, kwa sababu huu ni mchezo ambao kwetu una thamani kubwa kweli. Ni msiba peke yake ndio hauna kiingilio, ni msiba peke yake ndio waga bure, lakini starehe yoyote iliyobaki hapa duniani ina kiingilio chake, na Simba Sports Club tunakwenda kwenye starehe. Na kwa kuwa mwalimu amesema yeye hajaridhika na kauli mbiu ya mchezo wetu huu wa tarehe 26, tunasema ya kwamba hatujaridhika. Hatujaridhika wanasimba kwa magoli tuliyoyapata, hatujaridhika wanasimba kwa ushindi tulioupata, hatujaridhika wanasimba kwa kiwango tulichokionyesha. Tarehe 26 tunataka zaidi. Tunakwenda na kauli mbiu ya mchezo huu ya kwamba hatujaridhika, tunataka zaidi.
Watu hawajaridhika.
Umeridhika?
Hapana, sijaridhika.
Wewe mwenyewe bado?
Tunataka zaidi.
Ndio kwanza kama unaanza.
Mpaka saa 6 kamili.
Ah, kwa kweli.
Hii bure kabisa pale kwa Mkapa.
Kwanza ni vyema kidogo watu wakajua huu uamuzi umetokea wapi na ulianzia wapi.
Ehe.
Yupo mratibu wa matawi ya Yanga Dar es Salaam anaitwa Mzee Omari Mgonja, yule mzee ambaye tunamuonaga kwenye press za Yanga, wale wazee hatuchezi na hivi na hivi na hivi.
Ah.
Yule alipokea mawazo kutoka kwa wana Yanga wengine.
Okay.
Yale mawazo ameandika kwamba Yanga ina kocha mpya wa muda Patrick Mubedi ambaye ni msaidizi. Ameondoka Romain Folz. Kwa hiyo kwa muda mfupi huu na mechi ipo, ni ngumu huyu kocha kuingia chimbo, kuja na mbinu mpya, kubadilisha vitu vingi. Sana sana atataka hamasa kuelekea kwenye mechi. Sisi wana Yanga ndio sehemu ya hiyo hamasa. Tunaomba uongozi ufikirie hili swala. Tunataka sisi tujae uwanjani. Kwa hiyo watoe viingilio. Hamasa yetu iwabebe wachezaji. Wachezaji wapate matokeo mazuri, wahamasike. Kwa hiyo akamfikishia mratibu wa matawi. Yule mzee Mgonja akachukua haya mawazo akayapeleka kwa somebody Ibrahim Samuel, mkurugenzi wa wanachama wa Yanga yule. Kufikisha kwenye timu jana kupitia press ya Ally Kamwe ile jioni, akathibitisha kwamba wamepokea hilo wazo na kutangaza kwamba mechi ya Yanga dhidi ya Silver Strikers tarehe 25 mwezi wa 10 2025 pale kwa Mkapa, kiingilio ni bure. Correspond nini mahitaji ya wana Yanga. Sasa mimi nikachakata. Nimerudi nyuma, kuna takwimu nilitoa mechi ya Pamba ya Yanga na Pamba ya ligi kuu. Waliingia watu chini ya 15,000. Patikana pale milioni 8. Mgao wa viwanjani katakata, timu mwenyeji akachukua milioni 4. Yaani Yanga ilipata milioni 4 mechi ya Pamba pale kwa Mkapa. Watu wengi hawakuwepo. Mechi nyinginezo hivyo hivyo watu hawajai. Sasa hii ni ya kimaamuzi na ni mechi na pressure. Wakisema kiingilio 7,000, 5,000, 10,000, VIP 200,000, platinum sold out, sold out. Kwa upepo ambao ulivyo na wengine walikaa pembeni kuona timu icheze vizuri mara nini na nini, huenda wakaingia watu wachache. Sasa wachezaji wanategemea wawe nyumbani waone watu wengi kama walivyozoea. Kwa hiyo wakiingia wakiona wachache itawa demoralize. Na what if itokee mechi ikawa ngumu tena, watashindwa, watakosa ile faida ya kuwa nyumbani. Sasa Yanga wamepima kipi muhimu?
Twende makundi kwa kutoa kiingilio au tuweke kiingilio watu wasije itupalie, hata tukisipoenda makundi isiwe na, yes, isiwe na kitu chochote.
Lakini pesa imepatikana.
Kwa hiyo inakuwaje? Kwa hiyo nadhani wakafikiria ni muhimu kwenda makundi, kiingilio cha mechi moja kiwezi kuwazuia Yanga kutopata mapato yake mengi. Kwa hiyo wakakaa wakaona tutoe kiingilio. Kwa hiyo wana Yanga wako huru kwenda wengi kujaza uwanja. Na what I believe Abisai, Yanga ingekuwa either Romain Folz au kocha mwingine, walikuwa na uwezo, yani naona wana uwezo kuifunga Silver Strikers pale kwa Mkapa.
Ally Kamwe, ngoja athibitishe, utaendelea, alafu kwenye hilo tuweze kuliweka sawa kabisa kuhusiana na hakuna kiingilio kwenye mechi yao ya marejeano.
Sasa
Tumepokea meseji nyingi kutoka kwa wanachama pia wa klabu yetu ya Young Africans. Pokea meseji nyingi sana, jumbe mbalimbali, na zote zilikuwa zinaelekeza ombi maalum la wanachama na mashabiki wa klabu yetu kwenda kwa kamati tendaji ya Young Africans Sports Club. Tumeona message ya mratibu wa mkoa wa Dar es Salaam mzee wetu Shabani. Tumesikia maombi ya wanachama mbalimbali ndani ya Dar es Salaam na nje ya mkoa wa Dar es Salaam wakiuomba uongozi wa Young Africans mechi ya siku ya Jumamosi itolewe viingilio. Hiyo mechi tuwakabidhi wao. Hiyo mechi tuifanye kuwa ni mechi special ya mashabiki na wanachama wa Young Africans Sports Club kwenda kuibeba timu yao na kuipeleka hatua ya makundi. Viongozi wamekutana na wamelichakata hili jambo kwa picha kubwa. Wamejadili maombi hayo, wamepitia hoja ambazo wanachama wameziainisha na kimsingi wamekubaliana kulipokea na kulipitisha ombi la viongozi wa matawi na wanachama wa klabu yetu ya Young Africa.
Sawa, kiungo, tumalize na hili. Wanayanga wamelipokea na watajazana pale kwa Mkapa kuipa sapoti timu yao, au desturi ile ile ambayo tumeizoea kwamba huwa hawajai uwanjani inaweza ikajirudia hata kama ni bure?
Sidhani kama itakuwa uwanja hautojaa.
Okay.
Hakuna mtu ambaye katika hizi klabu mbili kubwa ukitangaza hakuna kiingilio, ule uwanja inabidi kuna wakati ufunge, kwa sababu bahati nzuri, unajua, unaona, unasikia maneno kwamba hii mechi tumewaachia wenyewe wana Yanga, sio?
Wawapeleke makundi.
Ehe, ya jamani, wana Yanga mtupeleke nini makundi. Maana yake nini? Maana yake kila mwana Yanga atakuwa anapaswa kwenda pale kwa ajili ya kuipa support timu, sio? Sisi viongozi tumekuachieni timu, tunasema nyinyi mtusaidie kupeleka timu makundi. Do you think kuna mtu atakaa nyumbani? Sio, hakuna.
Wapo maestro.
Of course wapo wale ambao watakuwa wanataka kaa nyumbani ni watu wachache ambao watakuwa wanataka kuangalia mpira kwenye TV hivyo, lakini bado I'm telling you, viko vitu unajua ni vya kuandika historia. Sema pana tulikuwepo, uongozi ulituambia, uongozi wetu ulituambia mwaka 2020.
Kati ya Yanga inaenda makundi.
Hivi unajua kuna wengine ndo kwanza wanaanza mapenzi na timu, sio? Wanaanza kupenda timu hizi. Wewe wakati ulishapenda muda mrefu, kuna wengine ndo kwanza wanaanza. Do you think kuna watu wapendi kuwa nani sehemu ya historia?
Gen Z hao.
Wapo watu watajaa wengi tu. Kwa hiyo I believe kwamba watu watajaa, lakini sio mara ya kwanza.
Bure.
Yaani kusema kwamba jamani mechi tumededicate free, sio mara ya kwanza. Ina maana hakuna ajabu.